Mkoani Mara wameiomba Tume ya Taifa ya Uchaguzi kuongeza siku za kujiandikisha katika wilaya hiyo baada ya muda waliopanga kumalizika kutokana na changamoto mbalimbali ambazo zitasababisha watu wengi kushindwa kujiandikisha. Augustine Mgendi anaarifu zaidi.
Changamoto ni kubwa, kuna sehemu nyingine mashine zimeharibika masaa mawili matatu. Kwa hiyo kikubwa tutaenda kuwaambia tume wahakikishe wanaongeza siku.
Wakiongea katika baadhi ya vituo wilayani humo, baadhi ya wananchi hao wamesema kuwa sababu kubwa ni uchache wa mashine zinazotumika katika uandikishaji huo, lakini pia kasi ndogo ya wataalamu wanaotumika kuandikisha katika zoezi hilo vinaweza kuchangia watu wengi kushindwa kujiandikisha katika zoezi hilo.
Jamani, tungeomba siku ziongezwe kwa sababu watu tuko wengi sana. Kwa mfano kama kata ya Barili watu ni wengi zaidi hata 1000, lakini kwa siku moja wanaandikisha watu wachache kama 100 tu, hata 100 hawafiki. Inawezekana wakafika hata 60 hivyo hivyo.
Afadhali mashine zingekuwa hata mbili, watu wangewahi kuisha mapema. Sasa watu wengine wanakuja hadi saa 8, mimi mwenyewe nimekuja saa 10, lakini nimekuta foleni nyingi mpaka na saizi niko sijui 46.
Ni kwamba haina uwezo wa kuweza kuandikisha watu kwa wingi unaostahili. Kwa siku hizi inaweza kuandikisha watu 60, 70, lakini vile vile wataalamu ambao wameletwa hawana taaluma yoyote ya kompyuta. Kwa hiyo inawaia vigumu wao kuweza kufanya hili zoezi kiusanifu na kwa haraka.
Na mbunge wa viti maalum kupitia vijana mkoa wa Mara Bi Esther Bulaya, ambaye alitembelea baadhi ya vituo katika wilaya hiyo, ameungana na wananchi hao kuiomba Tume ya Taifa ya Uchaguzi kuongeza siku zilizopangwa katika kukamilisha zoezi hilo.
Wananchi wote kwa pamoja, kilio chao kikubwa ni idadi ndogo ya uandikishaji kwa siku. Kwa mfano sokoni wanatarajia waandikishe watu zaidi ya 1000, lakini mpaka sasa hivi wameandikisha watu 200. Sasa mimi nadhani tume inabidi watumie busara kuongeza siku ili kusije kukaleta mkanganyiko siku za mbeleni.
Kutoka Bunda mkoani Mara, mimi ni Augustine Mgendi, Channel 10.